Mkoi TV.
Basi bwana, tukawa tuna yani mimi nishaingiwa na roho hiyo ya kukamata kila kitu nakamata. Lakini siku moja bwana, katika kucheza cheza na nini, kwa sababu pale kijijini kwa kuna mechi zinaendelea za mpira, nikawa nimeenda kutembea kwenye mpira kucheki mpira siku hiyo. Nilipofika pale nikakutana na jamaa mmoja tu ghafla akanizoea, alikuwa anaitwa Mawazo. Tukawa tuna rafiki yangu bwana, kwa sababu alikuwa anapenda penda sana na yeye kuja kujifunza funza mazoezi nini, lakini wakati huo Master Idi ameniambia kwamba bwana, huyu wewe fanya naye urafiki, lakini usimwambie chochote kinachotuhusu sisi. Kwa hiyo akawa ni rafiki yangu tu, napiga naye story, naenda kwao na nini. Siku moja bwana akaniambia, bwana mimi hapa nina shida ya nauli. Nikamwambia shida ya nauli unataka kwenda nauli ya wapi? Akaniambia Dar. Nikamwambia imekuwaje na wakati wewe umetoka Dar tu juzi alafu huna nauli? Akaniambia bwana mimi nilikuwa na nini, nimekuja na nauli yangu nimempa mzee, nikamwambia mzee hii hela yangu ya nauli niwekee na hii hapa ya matumizi, na mimi nikabaki na ya kwangu. Kwa hiyo ile ya kwangu nimetumia mpaka nimemaliza nikijua nauli ipo. Naenda kumfuata mzee, mzee naye anazingua mara wao sijui Dar es Salaam ulikuwa unafanya nini, hamna cha maana wala nini. Nikamwambia da, pole, ila sasa kama unataka kupata nauli unatakiwa uonane na Idi. Yaani nampasia sasa kwa Master Idi, yani mkutanishe na Idi kama anaweza kumsaidia. Unaona bwana? Kweli bwana, mimi nikamchukua jamaa mpaka kwa Master Idi. Nikamwambia bwana Master Idi, jamaa ana shida, ongea naye huyo. Akaniambia poa. Basi kwa sababu na mimi nilikuwa nishachoka na muda umeenda, nikabidi mimi niende zangu ghetto, nikamwacha jamaa anaongea pale na Idi. Kweli bwana, nimelala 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 nimelala, ikafika muda mzee nikaamshwa. Oya dogo, vipi fresh? Twenzetu kuna kazi ndogo ndogo tu ya kufanya. Umeona bwana? Nilivyoambiwa kazi ndogo ndogo nikajua labda kuna sababu kuna kipindi fulani mnaenda mnabeba hata nanili. Yaani kazi zingine ziko pale pale nyumbani. Mimi nilivyoambiwa kazi ndogo ndogo mzee nikawa na fresh, tukaondoka bwana. Mimi huyo huyo. Sasa wakati huo tunaondoka kaniamsha Master Idi, kaniambia kazi ndogo, asiniambie kazi gani. Mimi nikawa nina viatu vile vya kigogo vimeandikwa, vile viatu vya kigogo vile vya matairi vile. Sisi kwetu tunaita mtanje, na huku Dar es Salaam wanaita mgogo, lakini sisi tunaita mtanje. Ule mtanje upande wangu wa kushoto nikawa nimeandika jina langu Wile, upande wa kulia nimeandika jina langu, jina la ukoo Mstar. Kwa hiyo napotembea natembeaga napiga chata Wile Mstar, Wile Mstar. Yaani hiyo kwamba kapita hapa. Umeona bwana? Mimi nikaondoka na hivyo viatu bwana, tukaondoka sisi hao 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 hao. Nisijue kama tunaenda kupiga mishe ya maana. Kaniambia kazi ndogo ndogo, hao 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 hao. Tukaenda mpaka kwa wale madogo. Kwa sababu nilikuwa shai kwenda nilikuwa naona tu mbona kama tunaenda kijiji kwa kina madogo kule. Mimi hao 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 kufika mbele nikakuta tena kuna jamaa. Walikuwa watatu na sisi tukawa watatu pamoja na yule dogo, yani mwenye nani, mwenye babake, tukawa watu kama sita hivi. Tukaenda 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 mpaka kwa wale madogo. Umeona? Kwa Mawazo pale. Fika pale tukamkuta, tukaambiwa bwana dogo kazi yenyewe. Mimi ndo nikaambiwa sasa pale na Idi, bwana kazi yenyewe ndio hii hapa. Umeona bwana? Nafanyaje? Akaambia bwana humo ndani kuna mawili. Tunaweza tukaondoka na asali, au kama inawezekana tunaweza tukatoka hata na vimbuzi viwili, chochote kinachowezekana kubeba tunabeba tunaondoka, ili mradi tumpe dogo nauli. Usikakwambia naomba nauli, nikamwambia eh. Akaniambia hatuwezi kumpa hivi hivi, lazima tuchukue chochote. Kwa hiyo akatuambia hapa kwa babake kuna hivyo vitu. Kaambia kwa hiyo tunaenda kuchukua, wanatubebesha au vipi? Akaambia hapa tunaenda kufanya kazi. Basi kwa kuwa na mimi sasa, kwa kuwa nilikuwa namuogopa na mastahili na nini, sikutaka kumwambia kwamba mguuni nina kiatu. Tukaondoka bwana sisi hao hao tayari nishaingiwa na wenge la kazi, yani sikuwaza kwamba kuna viatu kuna nini, yani hilo wazo la viatu kwa hamna kabisa. Kwa hiyo mzee kweli tulivyoenda pale, dogo ndo alitangulia mwenye babake. Kaingia pale kamkuta mzee, kajaribu kucheki mbele, kaangalia usalama huku na huku, katufata. Bwana huku fresh. Kwa hiyo tunafanyaje? Masi akaanza kugawa kazi, akasema sasa wewe ukienda pale utadili na mzee. Wewe dogo unaenda katoe silaha. Yaani anamtuma yule dogo, anamwambia nenda katoe silaha. Si unajua kule nyumbani wanalinda, wana marungu, wana mishale, yani kule tunaita nhumbi. Kwa hiyo tukaenda pale bwana, wewe na wai wewe hakwe kuita swala nhumbi, yani wewe unaenda kuchukua nhumbi, silaha pamoja na mishale yake. Wewe hapo mimi nadili na mzee, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa sio mtu hivyo, yani akaniambia huyu wa kwako dogo, wewe utadili naye, sisi tunaondoka na mzigo. Umeona bwana? Nikamwambia poa. Kweli bwana, kwenda pale dogo Mawazo tumtanguliza, kaenda akatoa silaha, kaja kutuambia bwana rungu kila kitu tumemaliza. Nikamwambia wako wangapi? Akasema wako wawili tu, yeye na bi mkubwa. Nikamwambia basi fresh. Kaenda.
Kwenda pale, yani yule mama alifanya kufungwa tu kamba na mdomoni, akafungwa kwenye sumbili. Sisi tunasema sumbili, watu wanajua zile nguzo za kwenye nyumba za asili zile za Dodoma, zile nyumba za tembe kuna nguzo. Akafungwa pale mama, akafungwa pale mpap. Tukamfuata mzee, mzee huyu hapa yeye alikuwa anataka kuleta ubaba, akaniambia dogo huyo wa kwako. Kwa hiyo mimi nilipiga roba tu yule mzee. Roba moja namna hii mzee afurukuti. Watu wakaniambia nimepiga roba, naendelea kumsikilizia mpaka waniambie bwana dogo fresh tuondoke. Kwa hiyo yule mzee alipigwa roba, lakini hata hivyo alileta shida kidogo. Kwa hiyo katika wale watu ambao tulikuja nao watatu, yule kuna mmoja alikuwa yuko mbavu, sura ngumu, yule ndo alikuwa anamtuliza mzee, tulia, piga virungu huku nimemtia roba ya shingo. Piga virungu huku nimemtia roba ya shingo. Mzee viroba virungu mzee alitulia mbona. Faster tu mzee mwenyewe akatulia. Umeona bwana? Alivyotulia watu wakaanza kutoka. Mimi nikaona watu wanatoka tu na mizigo, mara amebeba mgunia, mara amebeba mtama nini. Wakapeleka akaniambia sasa dogo tafuta namna ya kumwacha huyo mzee. Katafuta hapa namna ya kumwacha huyo ni kumfunga. Kumbe yule mzee alikuwa tayari kashalegea. Basi bwana tukaondoka sisi hao. Sasa kwa pale tupokuwa tunataka kuiba, kuchukua hiyo mizigo hiyo tu, maana sisi tulikuwa tunasema tunachukua sio kuiba. Nachukua huo mzigo huo tukapita mbele kwa kwenda chini kwa kidogo tukakuta kuna mbuga fulani. Master Idi akasema sasa hii mizigo hii inabidi ifichwe. Unaona bwana? Kweli bwana tukatafuta mahali tukaificha, tukaifukia fukia vizuri, tukarudi kulala. Nimelala asubuhi ile nasikia ngongongo. Da, kucheki tena nani huyo au Master Idi kaja kunishtua. Natoka nje yani nakutana na umati wa watu. Si unajua watu kule kijijini, yani ukiambiwa bwana kuna vipi? Yani kijiji unajua tunaenda kuiba kijiji cha pili ujue. Kwa hiyo kile kijiji walipokuwa kupiga mayowe kule kwamba ameibiwa mzee kapigwa kaumia nini. Sasa wakawa wanakuja wanafuata mguu. Umeona bwana? Sasa wale walichokifanya yani hawakupata hata shida yani. Wao walichofuata tu walifuata mguu ulikotoka. Kuna wengine wakafuata sehemu ambako watu wamepita na mzigo, kuna wengine wakafuata ile njia tuliyokujia. Sasa unajua tena kile viatu vyangu vilikuwa vimeandikwa yule mstari, kwa hiyo walikuwa wanafuata tu yule mstari, yule mstari mpaka pale ninapokaa. Umeona bwana? Sasa watu wamekuja pale wengi, yani unajua kijijini kule mtu akisema kwamba bwana vipi kumeibiwa kule, kuna wezi wameiba, kwa hiyo tunafuata mguu wao ndo huu. Kwa hiyo watu wote wanakuwa wanaunga. Yaani ile asubuhi nagongewa mlango anafungua nakuta watu kibao wamejaa. Kibao yani kama mnada, yani kama gulio, yani watu kibao wamejaa, unaambiwa wamezunguka. Yani nafungua watu kibao, ikabidi nirudi tena ndani, yani nikaanza kujipanga nafanyeje hapa. Umeona bwana? Lakini hivyo kumbuka kwamba baada ya kufanya hivyo vile viatu bwana, kuna kipindi viatu vyangu nilikuwa namwachia nani. Yaani baada ya kufanya urafiki na yule jamaa alikuwa anavipenda sana vile viatu vyangu anavaa. Alafu kwa yule mzee shaenda mara kibao, nikaona hapa mimi mbona natoboa hapa. Unaona bwana, nikatoka nje nikamwambia kwani vipi? Akaniambia haiwezekani, inatakiwa wewe utaenda kujua mbele mbele huko. Nikamwambia kwani kuna nini, mbona watu kibao? Umeona bwana? Akaniambia hakuna kuuliza maswali, nyinyi mmeiba. Nikamwambia tumeiba, tumeiba nini? Wakasema wewe mmeiba, utaenda kutoa maelezo mbele. Basi bwana, ndugu mtazamaji, huwezi amini kwamba yani nikafungwa. Unajua kule nyumbani kuna vile vitanda vya kamba vile. Sasa zile kamba za vitanda zile ndo walinifunga zile, unaambiwa. Acha nianze kula kichapo. Unaambiwa ndugu mtazamaji, nilipigwa, yani sijawahi kupigwa. Yaani nilipigwa mpaka watu waliokuwa wanapita pale ambao wanajuana, bi mkubwa akaenda kumwambia bwana, tumekuta mwanao kapigwa, sidhani kama anapona, unaambiwa. Nilipigwa kweli kweli na kijiji. Tukapelekwa mpaka pale kituo, mpaka pale ofisi ya mtendaji. Kwenda pale bwana, mwizi mwenyewe ndio huyu, tukamkuta yule mzee yuko pale. Kumbe wale waliokuwa wamepita kufuatilia mizigo nao wakawa wamefika pale. Umeona bwana? Basi bwana, nikaanza pale nilivyoingizwa pale kwa mtendaji, nikaanza kupigwa, yani pigwa napigwa, naulizwa bwana, wewe taja wenzio. Nikamwambia mbona mimi sijaiba. Kila akipiga mzee. Sasa kuna wengine wanajua kwamba mimi nakaaga hapa, yani nafanyaga mazoezi. Yani wao hawajui kama Master Idi nilikuwa nakaa naye. Ila wao wanajua tu kwamba mimi naendaga kufanya mazoezi sababu nilikuwa na geto langu. Akamfuata akamwambia bwana Idi, mdogo wako kakamatwa kule, tatizo kaiba. Kwa hiyo sisi tumemuoji, maana walikuwa wananipiga wananipa mazoezi. Si unajua watu wanaonijua kwamba huyo mnampa mazoezi ndo zake huyo. Mazoezi hayamsumbui. Kwa hiyo nikawa napigwa tu napigwa, wananiuliza sema, nikamwambia bwana mimi kusema kweli sijaiba kwa sababu viatu vyangu mbona mimi nilimpa mawazo.
Mawazo ambaye ndo mtoto sasa yule mzee. Kumbuka Mawazo kipindi hicho tulivyofanya ile tukio, yeye hakulala usiku huo, akapanda gari akaondoka zake da. Umeona bwana? Basi ndugu mtazamaji, unaambiwa nilivyokula kichapo kile, nilivyopigwa kichapo, pigwa kichapo, sikusema chochote. Si unajua tunakuwa tushaambizana bwana, ukishana nilikamatwa hamna kutaja wenzio. Yaani ukimtaja mwenzio na kwa umeharibu, kwa sababu unataka kufichua siri nzima, afu kitu kingine kwamba wanani sasa atakutoa. Kwa hiyo yani kutaja inakuwa ngumu. Kwa hiyo alivyonipiga wewe piga piga, ngoma ikawa ngumu kwamba mimi sikutaja. Wakaona bora tumuite Master Idi. Umeona bwana? Wakamuita Master Idi akaja. Bwana nenda kamuoji mdogo wako, inaonekana kaiba. Huyu si ndugu yako, anafanyaga fanyaga mazoezi pale na sisi tunajua ni mdogo wako, sijui nani yako, muoji. Muulize kwamba alikuwa na akina nani, kwa sababu wameenda kwa mzee wameiba. Basi bwana alipokuja hapa sasa, unajua tena mtu wa Master Idi, na Master Idi mwenyewe ndo konki, mzee mwenyewe ndo master mipango. Alipokuja ananiambia dogo wewe komaa. Yaani hapa hakuna kubali, komaa, yani na mambo yataisha hapa hapa, yaendi popote. Nikamwambia poa bro. Kwa hiyo alipoanza kutoka akanipa kimzizi fulani hivi kifupi fupi. Umeona bwana? Akaniambia sasa wakati unapiga wewe jitahidi kutafuna kikimzizi. Nikamwambia poa. Kweli bwana, mimi wamenipiga wamenipiga akanifungia mle ndani. Mimi nikaendelea kula kile kimzizi nilichopewa na basta. Natafuna natafuna natafuna, mara akaja mwingine tena akaniita, akaanza tena kunipiga. Piga piga. Wapi? Basi wakasema sasa huyu bwana ngoma imeshindikana, hawezi kusema maelezo, atoi maelezo yoyote. Cha msingi hapa anatakiwa aende Dodoma mjini. Lakini kumbuka ile mizigo wameifuatilia mpaka akaenda kuikuta. Walivyoenda kuikuta mzee ile mizigo yote wakaja nayo. Fuatilia. Kwa hiyo ananiambia bwana, huyu cha msingi huyu hapa anatakiwa aende polisi yani. Sasa hapo anataka kunitoa. Kumbuka kipindi hicho Dodoma ujue polisi, yani vituo vya polisi vilikuwa havipo vijijini vijijini, labda kituo kingine kilikuwa kiko, nakumbuka sehemu moja panaitwa Veyula ndio kwa kuna kituo cha polisi. Baada ya hapo yani mpaka Dodoma mjini. Kwa hiyo bwana nikapakiwa kwenye gari. Sasa hapo ndo utakapojua kwamba kweli kweli kuna uchawi. Yaani mimi sikuamini. Unajua nilipopewa kimzizi kile nikajua labda kwa ajili ya kunipa uvumilivu, lakini huwezi amini nilipoingia kwenye gari, yani gari na magari ya kule Dodoma, si unajua kipindi kile, yani sijajua kwa sasa hivi, lakini kipindi kile gari kwa ikipita asubuhi hiyo hiyo mpaka iende ikakae huko igeuze tena inapita. Kwa hiyo gari ilikuwa imekuja huko imebeba na watu, inatembea tu fresh. Sasa naambia bwana na wewe ingia. Wakaniingiza mle kama mtuhumiwa, akapanda mtendaji na yule mwenye mlalamikaji mtoto wake, tuondoke. Kila wakiwasha gari haiwaki, kila wakiwasha gari haiwaki. Wakanishusha. Wakinishusha wakitekenya chombo inawaka. Na mtazama Idi ananiambia hivi, nikajua kumbe Master Idi kafanya mambo yake, si unajua? Namjua yule. Umeona bwana? Basi bwana kila wakijaribu mwisho wa siku wale wenye gari wakasema bwana nyinyi mnatuchelewesha, huyu mtu wenu kagoma kwenda. Umeona bwana, wakanishusha. Basi kushusha huku na huku katika kuzunguka wanazungumza tufanyaje tufanyaje. Mwisho wa siku akaafikiana bwana huyu dogo inabidi kwa sababu yule mwenye mzigo ambaye alikuwa amepigwa na Master Idi, kwa sababu nimemshinani nani yule alikuwa amepigwa yule mwi nani lile babake Mawazo, akasema bwana huyu kwa sababu ameletwa na mwanangu na mwanangu ndo amefanya hivi, mimi huyu dogo bora nimwache kwa sababu naona imeshakuwa tabu hata kumpeleka mjini kwenyewe, mwisho wa siku sije tukawa tunapoteza muda tu. Kwa hiyo huku na huku huku na huku akabidi wampange, wakasema bwana anatakiwa alipwe. Umeona bwana? Master Idi akasema oh, mimi nitamlipia huyu dogo, lakini tabia hiyo aache na nini. Basi waliponilipia pale nikashuka kwenye gari, ujue kesi ndio ikaimeisha kwa staili hiyo hapo. Umeona bwana? Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili Idi akaniambia dogo, kwa kuwa tayari ishatokea hili swala hili tayari kwako inaonekana kama ni mkosi fulani hivi. Inabidi uende nyumbani kwanza kwa wazazi wako ukasalimie, ikiwezekana utarudi, lakini kwa sasa hivi nenda kwanza nyumbani. Nikamwambia basi poa bro, hamna shida. Unaona bwana? Akanipa hela kidogo, akaniambia bwana rudi. Ndio nikatoka sasa tena kule Mchito narudi sasa kuja Buigili. Kumbuka nimeondoka kipindi hicho nimetoroka shule, ndo narudi yani sasa narudi kipindi hicho tayari nishaanza kwa mtu mzima fulani. Basi nikakaa pale Buigili, nikakaa pale Buigili, nikajiunga tena na kwaya. Tukawa tunaimba kwaya. Sasa unajua kule Buigili niliporudi kule mambo yani hamna starehe kubwa zaidi ya kuimba imba kwaya au ngoma za kienyeji. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nilienda kujiunga kwenye kwaya. Kwa hiyo kwenye kwaya mimi nilikuwa naenda kuimba kama burudani. Maisha kama yameendelea, yameendelea huku tunaendelea kusali. Mwisho wa siku nikawa nimekutana sasa na mke wangu wa kwanza.
ambaye kwa sasa yeye ni marehemu, anaitwa Eliza. Basi nikawa naishi naye pale, tumekubaliana, wazee wameniambia bwana mke huyo hapa, basi nikampata, nikawa tunaishi naye pale. Lengo lao yani kwamba mimi nisiondoke tena, si unajua, wanajua kabisa kwamba huyo hapa anaweza akaondoka, alafu tena ikawa kwa sababu nishatoroka afu nimerudi tena imekuwa kitambo kidogo. Kwa hiyo ikabidi nikae pale nyumbani na mke ameniozesha, nikakaa naye. Tumekaa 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 pale, nimepata mtoto wa kwanza ambaye ni John. Umeona bwana. Sasa pale kijijini bwana ikaja njaa, issue ikawa ngumu tena, njaa ikaingia pale kijijini. Na mimi maisha yale nikaona sio kweli, ikabidi nihamie tena Dodoma mjini. Dodoma mjini nikaenda nikaanza kukaa sehemu moja panaitwa Makulu. Umeona bwana? Nimekaa Makulu kule nikaenda nikajiunga na kwa sababu kipindi hicho kumbuka nishaanza kuimba imba kwaya, kwa hiyo mimi kipaji cha kuimba ninacho. Umeona bwana? Na wife naye nilikutana naye anaimba vile vile. Kwa hiyo wote tukawa tu waimbaji wazuri. Kwa hiyo tulivyoenda Dodoma mjini Makulu kule, kwa sababu nilikuwa nishazoea kupita pita mitaa na nini, nilichokifanya mimi nikaenda nikatafuta toroli. Ya matoroli ya basikeli na beba beba mizigo kule Dodoma mjini, tunapata hela ya kula, maisha yanaendelea. Tukaa pale, tukaa pale, tukaa pale, tukaja siku moja tuko pale, niko pale mimi ninatoka asubuhi narudi jioni Dodoma mjini Makulu, natoka asubuhi naenda jioni. Kumbe wife bwana alikuwa kashaanza kusali kanisa moja la Anglikana kule Makulu, Dodoma Makulu. Umeona bwana? Akaenda kule akawa amejiunga ananilia, yani anaenda anasali, anasali, anasali. Mimi wakati huo sina, nikaa miezi kadhaa hivi. Siku moja bwana akaniambia, bwana leo natakiwa twende kanisani. Nikamwambia kanisa umelipata liko wapi? Akaniambia mimi nasaligi, mbona kanisa liko hapo tu twende. Nikamwambia poa. Basi bwana kwenda pale nikakaa kwenye viti, mimi nimetulia tu, sina pressure nini, nasali. Si unajua tena nimemfuata wife kaniambia na watoto na mwanetu nimempakata pale. Kwa sababu tulikuwa tuna kipaji cha kuimba, tukajikuta tayari tena tumejiunga kwenye kwaya. Umeona, tumeimba kwaya pale, tumeimba kwaya ya, tumeimba kwaya. Maisha tena akaja yakayumba, ujue. Vitoroli vikawa kibao tena pale, yani vitoroli vingi vimejaa pale. Ya, unaenda unazunguka, muda mwingine hata ile hela ya kurudisha kumpa mwenye toroli na kwa hamna, hela kununua unga shida. Nikakaa na mke wangu tukawaza, tukawaza, nikamwambia hapa tunafanyaje? Akasema mbona nasikia bi mkubwa wako yuko Dar es Salaam. Nikamwambia eh, maza yuko Dar. Akaniambia bwana tufanye mpango twende. Nikamwambia basi haina shida. Kweli bwana tumekimbiza tumekimbiza. Sasa kumbuka kipindi hicho ujue nimetoka Dar es Salaam nikiwa mdogo nasoma. Sasa hapo napiga mahesabu ya kuja Dar, sasa kipindi hicho sina nauli. Umeona bwana? Kweli bwana, kulikuwa kuna sehemu nilikuwa nikienda saa nyingine na kodi nani iko kitololi au na kodi basikeli naendesha endesha narudisha. Unaweza ukaikodi kwa kutwa hata 300, umeona? Ukienda ukirudi kuna 50 mpaka 20, yani unakodi basikeli unazunguka nayo unairudisha. Mimi nikapiga mahesabu hapa Dar naenda. Naendaje? Naenda na basikeli. Basi nikapiga mahesabu sasa basikeli naipata wapi kama usafiri. Nikapiga mahesabu nikajua kumbe naweza kwenda kukodi kule napokodigi basikeli. Umeona bwana? Nikamchukua mke wangu tukajiandaa vizuri, kabeba mtoto. Safari Dar hiyo tunaanza kwenda Dar. Nikaenda pale nikakodi basikeli, bwana bro, naomba nikodi basikeli, nampeleka mke wangu, wife kabeba na mtoto juu. Anambia mtoto anaumwa, nampeleka hospitali narudi. Andika jina pale, nikaandika kama kawaida, alikuwa amenizoea, nachukua chukua pale, haina shida wala nini. Akanipa basikeli. Sisi tukaanza safari sasa. Jamaa anajua tunarudi, kumbe mimi naenda Dar ujue na basikeli. Tukaondoka sisi hao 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 hao. Kutoka Dodoma mjini mpaka kuja kufika Bugiri kuna safari kidogo. Kwa hiyo tukaja na basikeli, wife yuko mgongoni, yuko kwenye basikeli nyuma na mtoto. Sisi hao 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 hao. Fika pale Bugiri nikaona nikikatiza pale Bugiri kijijini pale, watu wanaweza kutuuliza unaenda wapi na wapi, mahojiano yakawa kibao. Nikaona hapa itakuwa shida. Tayari nikabidi nipige kona, nikaingilia sehemu moja hivi kuna mamiwa kibao, kuna yani kwenye shamba la miwa. Kule kwetu yani watu wamelima maeneo ya Chamwino, ukipita Dodoma na nini Bugiri pale kwa nyuma kidogo kuna mashamba ya miwa kule, ndo nikapitia kule. Nikaenda tukavunja miwa lundo mzigo kwenye shamba la mtu, nikavunja miwa, nikamwambia wife hapa hamna cha kufanya hapa, hii miwa itatusaidia kula huko mbele mbele. Tukachuma na mapera tukafunga mzigo.
Mliomba?
Hiyo haina kuomba hiyo. Kwenye shamba la mtu haina kuomba. Si tunaenda wapo unavunja tu. Umeona bwana? Of Kwani sina hata mia, unaomba nani anakupa, unauza kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo haina kuomba, watu tumepita tukavunja miwa, tukafunga mzigo, nikamchukua nikamwambia wewe sasa wewe una mtoto. Na mzigo wa miwa wapo anatakiwa ukae juu, mtoto tuweza kukaa naye. Kwa hiyo yule mtoto nikamchukua nikambeba mimi mgongoni. Nikaanza kupiga basikeli. Sisi hao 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 hao, huwezi amini, njiani mvua ikashuka. Ikaanza kupiga. Mvua ilipiga kweli kweli yani. Sasa kipindi kile sasa nilikuwa na ubavu. Kwa hiyo mvua ilipokuwa inapiga katika kutafuta tafuta pa kujificha mzee, tukaona kuna mashamba shambani kule watu wanajengaga vibanda vile. Kuingia kwenye banda moja hivi tukakuta kuna moto umewashwa, alafu kuna ugali unaonekana bado wa moto wa moto. Mwenyewe kala katoka, si alikuwa kaenda wapi? Sisi tukajificha mvua pale, mvua ilianza kukatika, kufunua jungu nikakuta kuna ugali, nikamwambia wife, si una njaa? Msosi huu hapa. Tukala, tukamaliza, sisi tukaondoka. Tukaanza na safari tena. Sisi hao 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 hao, mwisho wa siku giza likaanza kuingia. Nipiga basikeli kutokea pale Dodoma mjini, nikapitia Bugiri, nikazunguka nyuma kule, nikaja mpaka sehemu moja panaitwa Mtanana. Unaingia usiku pale kama mida ya saa mbili mbili, saa 4, mvua imepiga kweli kweli njiani, tuko na mtoto. Sasa hapa tukasema, mimi nikaulizana na mke wangu, bwana tunafanyaje sasa hivi ushaingia usiku na daa bado hatujafika. Akaniambia bwana, hapa cha msingi inabidi tutafute pa kulala. Kaambia tunatafuta wapi? Kaambia tutafute popote. Kweli bwana. Tukaenda tukagonga nyumba ya kwanza, hodi jamani, karibu. Mihanyenyi maana yake za saa hizi za jioni, akamwambia salama. Mlibaa karibu, nikamwambia asante. Umeona bwana. Alumkula hai, yani mnatoka wapi usiku huu na mtoto na baiskeli? Nikamwambia bwana, mimi inabidi tena nidanganye, huwezi sema natoka wapi. Nikamwambia bwana, mimi natoka zangu maeneo ya Songa Mbele hapo, tunaenda zetu nanili Kibaigwa kwa shangazi. Ambia sasa Kibaigwa na shangazi sasa hivi usiku, afu hapo katikati kuna poli kama mbuga hivi. Yaani anasema Kigogo bwana, hawa gatio ili mbago kweli kweli mfika ule. Kwa hiyo mgone, yani mtafute mlale. Nikamwambia ndo wazo letu sisi, tunataka tunaomba sehemu ya kulala. Akasema hapa bwana hawezi, sisi kama nanili wananchi sio vizuri kumpokea mtu bila kutoa taarifa kwa mgunanili kwa mjumbe. Labda niwapeleke kwa mjumbe. Tukaondoka mimi na mke wangu, sisi hao na yule mwenyeji wetu, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, tukaenda kwa mjumbe. Mkaa mihanyenyi jamani, sasa hizi salama bwana, wali wajenzi, yani mna wageni wanakuja. Wako wapi hao hapa? Tukatoa maelezo yale yale, bwana sisi tunatoka maeneo fulani nanili, maeneo yale ya nanili, tuna maeneo ya Songa Mbele, tunaenda zetu Kibaigwa hapo nani Kibaigwa kwa washangazi yetu. Kwa hiyo sasa hivi usiku tumeomba sehemu ya kulala, naye yule akasema bwana, mimi hapa pa kukaa pa kuwalaza hamna, kwa sababu mimi mwenyewe nyumba yangu kama unavyoona ni ndogo ndogo, labda nimpeleke kwa mwenyekiti. Huwezi amini yani ndugu mtazamaji, tukawa tunapelekwa tu mara kwa mwenyekiti, mwenyekiti naye akatoa sababu zake. Tukatoka hapo tukaenda mpaka kwa nani wanamuita balozi. Balozi ya balozi. Alikuwa anaitwa balozi ya kwa balozi. Kwenda kwa balozi pale ndo tukamkuta yule mama yuko pale, mzee hayupo. Bwana hodi, karibu. Bwana kuna wageni, ndo akatuuliza bwana mko hai, tukaambia. Uzuri kwamba watu wa Dodoma bwana ni wakarimu, yani ukienda pale wao hawana shida. Sasa wakijua mgogo mwenzao yani hawana shida kabisa na wewe. Bwana sisi iko hivi, tunaenda zetu Kibaigwa hapo, kwa hiyo sasa hivi usiku tuna baiskeli tunaomba tulale. Akasema basi mimi sina mamlaka kwa hapa nyinyi mlale, labda aje mzee. Kwa hiyo tukabidi tuendelee kukaa pale. Tumekaa tumekaa, mara akaja mwenyewe mzee. Bwana mzee ndo huyo hapa. Vipi? Bwana huyu hawa wanatoka hivi, wanatoka na nini maeneo ya Songa Mbele, wanaenda zao Kibaigwa kwa shangazi yao. Waache walale kesho. Sawa, kweli bwana, si tukalala mpaka asubuhi. Sasa ujue siku hiyo ilikuwa Jumamosi. Kesho yake asubuhi ni Jumapili. Naambiwa bwana leo Jumapili mnaondoka mapema, akamwambia bado tupo tunaenda kanisani. Tukaomba bwana na sisi tunaomba tuende. Basi tukabebwa tukaenda hao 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 hao, mama ameongoza na nini, mama yule mama mwenye nyumba na mke wangu ametangulia, mimi na mzee tuko nyuma mdogo mdogo tunaenda. Tumeenda tumeenda mpaka tumefika kwenye ibada, tumeingia tumekaa. Ibada imeanza imeanza, mara nikasikia wanasema bwana kuna waimbaji binafsi, mke na mume wataimba.
Mimi nikaa najiuliza mke na mume wako wapi, ndo nakaa vizuri ili niwaone hao mke na mume wanaotaka kuimba. Umeona bwana? Mara nasikia mke wangu anaimba kipambio. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Nikajua kumbe na mimi nimo bwana, nikaingia mle. Ainuliwe Mungu kama hivyo yani, unaambiwa tulivyoingia pale kwanza tukapiga jiving moja linaitwa, tukapiga jiving tukazunguka tukazunguka, mzee kawekwa sasa nyimbo hiyo jiving, ujue tuka watu tunaingia tu. Naambiwa kanisa zima wamezizima namna hiyo, wanaangalia watu wawili yani tunavyojua kuimba. Yani unaambiwa huyo alikuwa anaimba balaa, yani anaimba, ukisikia mtu anaimba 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 kweli, yule mwanamke alikuwa anaimba. Basi tukasimama pale tukaimba nyimbo ya kwanza, tukaimba nyimbo ya pili, tukaimba, wakatuambia bwana warudie warudie, tukaimba tena. Basi nyimbo tukalipomaliza nyimbo, ibada imeisha, wanakwaya wakatufuata, oh sisi tunataka mjiunge na nini. Nikamwambia bwana sisi ni wageni na hatujafika hapa, tuna safari tunaenda zetu Kibaigwa kwa shangazi. Kwa hiyo hapa tumepita tu kulala, yani hii hapa imekuwa kama kuja tu kuwasalimia, kwa sababu sisi waumini tumeona tuje tusali pamoja na nyinyi, lakini sisi tunapita. Basi bwana, tulipofika nyumbani pale kwa mzee, mzee akabidi akae na
Na mazengo kwe baba nani ya kulimia mulume afungwa kwe baba nani.
Mkoi TV.